Ndugu yangu mkurugenzi wa Precision, ndugu yangu Patrick, mkurugenzi wa sheria, habari na masoko wa TFF, ndugu yangu Wambura, wafanyakazi mbalimbali wa Precision mlioko hapa pamoja na wa TFF, waandishi wa habari, mabibi na mabwana. Nasema mimi la kwanza la kihistoria. Tumekuwa na mikataba mingi tunasaini kwenye shirikisho letu, lakini huu ni mkataba wa kwanza ambao tunasaini na airline. Kwa hiyo ni partner wa kwanza kwa usafiri wa anga ambaye tutaingia naye mkataba leo. Hata kama tutakuja ingia mikataba mingine, lakini huu tayari ni wa kihistoria. Mimi niwashukuru tu wenzetu wa Precision. Kwanza wamekuwa ni wasaidizi wetu wakubwa sana. Kabla ya kuingia mkataba huu, ni watu ambao walikuwa flexible tunapohitaji kusafiri, wamekuwa wanatusaidia kwa karibu zaidi, ndio hadi tukafika kukubaliana angalau kuingia mazungumzo, angalau iwe official airline ya shirikisho. Sisi kama shirikisho tuna product nyingi. Product mojawapo ni FA ambayo imeanza wiki hii, lakini pia tuna RSL. Mnielewe vizuri zaidi, maana mtatoka hapa mtaandika kwamba ligi imepata mdhamini. Hii sio ya ligi, ndio maana umuoni mzee Mguto hapa wala umuoni Kasongo hapa. Hii ni kwa ajili ya shirikisho kwa ligi zetu hizo ambazo nimezitaja, na ni matarajio yangu kwamba siku za baadaye mnaweza mkawakuta wameingia mkataba tena na sisi kwa upande wa TPLB, ina maana bodi ya ligi. Huu ni mkataba kama alivyozungumza, una thamani inayokaribia milioni 108 na ni wa mwaka mmoja, na sio kwamba tutapokea hela kama tunavyopokea sehemu nyingine, hapana. Tutapokea tiketi zenye thamani hiyo za kutupeleka sehemu zote zile ambazo Precision wanafika, tukiwa na majukumu yetu ya kuendeleza mpira. Wenzetu wa Precision wamekuwa punctual sana, wakati hata kama mnakumbuka kulikuwa na nusu finali za FA zilikuwa na gepo la siku moja kati ya Mwanza na Arusha, nusu finali zile, lakini tuliweza kuhudhuria kote kutokana na ufanisi wa Precision na jinsi walivyotengeneza lojistiki yao. Tulikuwepo Mwanza na tukawepo Arusha, lakini baada ya hapo tulikuwa na kikao kingine siku ya pili Dar es Salaam, tukawa tumerudi kuhudhuria tena kikao kile. Kwa hiyo kuwa partner ni pamoja na kuzingatia vitu hivyo ambavyo vinastahili. Kwa hiyo utakapokuwa na mashindano yetu ya FA mtamuona Precision pale, utakapocheza RCL mtamuona pale katika msimu mzima huu. Tumeanza kwa mwaka mmoja kwa sababu ni jambo ambalo tunalifanya kwa mara ya kwanza hapa, lakini mimi nina hakika kabisa tutakuja tena kusaini mkataba wa muda mrefu, lakini pia unaweza ukawa umeextend mpaka sehemu nyingine kwenye TPLB, kwenye zile ligi zetu tatu elite ambazo zipo. Nawaambia kwamba sisi tuko hapa kila siku, mtegemee kwamba tutakuja kuingia partner na taasisi nyingine ambazo zimeona kwamba zinaweza zikafanya kazi na sisi, lakini zikapata mileage kwa kupitia mpira wetu huu. Lakini kama rais wa shirikisho bado niendelee kuambia tuko kwenye mazungumzo mbalimbali ya title sponsor ya FA. Sisi tunatumia Azam Federation FA Cup hii. Azam tayari ni partner, yeye ni broadcast right anazo za FA, lakini kwa sababu hatukuwa na broadcast na ni title sponsor, bado tuko wazi, tuna makampuni mbalimbali tunafanya nao Siku si nyingi, Mungu akijalia, kabla msimu wa FA haujaisha, tunaweza tukakutana hapa tena tukakuta tuna saini mkataba wa Azam Federation TFF Federation Cup. Sasa hivi tunaita Azam kwa sababu tupo naye kama broadcast, lakini bado kwenye mkataba wetu tunaruhusiwa kuja kuleta kampuni ambayo itakuwa title sponsor. Nadhani mmenielewa. Kwa hiyo na nyinyi ni wadau wakubwa sana tunawategemea. Ndio maana tumewaita hapa na wenzetu wa Precision wamewaita hapa ili jambo mlizungumzie vizuri ili liweze kuwa chachu ya makampuni mengine kuja kuwekeza kwenye mpira. Lakini pia kama kilio changu cha siku zote, sisi mpira wa wanawake umetufikisha level ya juu kushinda product nyingine zote. Kwa hiyo pia mtusaidie kuongelea vizuri mpira wa wanawake, ikiwezekana tuweze kupata sponsor ambazo ni za uhakika kwenye ligi za wanawake, ikiwezekana timu za taifa za wanawake. Tuna mdau mmoja ambaye anatusaidia, tunashukuru Mungu na tunamshukuru Serengeti, lakini tunahitaji bado Serengeti Breweries tupate wengine zaidi ambao wataweza kutusaidia. Lakini pia nichukue nafasi hii kama alivyozungumza kuzitakia kila laheri timu zetu za Tanzania tatu ambazo ziko kwenye mashindano ya kimataifa leo. Tunafahamu kwamba saa 10 Yanga anacheza na Klabu African ya Tunisia. Twende tukawashangilie Yanga, ikiwezekana tumalize ile mechi hapa kabla ya kwenda Tunisia. Lakini pia saa 1 jioni kutakuwa na mechi mbili. Simba Queens wanacheza na Determine Sports Club ya Liberia nadhani kwenye klabu bingwa ya wanawake ya Afrika kule Morocco. Lakini muda huo wa saa 1 nayo timu yetu ya under 20 inacheza kwa ajili ya AFCON qualifier, wanacheza na Ethiopia. Kwa hiyo tuzitakie zote timu zetu ziweze kupata ushindi. Kawaida last mechi zilizochezwa, bahati mbaya hatukupata ushindi mechi zote, tumeumia. Lakini wiki ile nyingine tena kuna mechi tulipoteza siku moja, tukapoteza mechi mbili, lakini mchezo mwingine ulivyokuja tulifanikiwa mechi zote zile tukafanikiwa kushinda. Kwa hiyo leo tunashinda mechi zote. Kitu kikubwa tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu, na wenzetu wanaomba, lakini sisi tunahitaji zaidi, kwa sababu hao wenzetu wote wengine wameshashinda shinda. Sasa hivi ni safari yetu na sisi tuweze kufanya vizuri, tuweze kupata matokeo. Lakini pia na wenzetu wa Precision wamekuwa pia ni support kubwa. Hata timu zetu nyingi ambazo zinakwenda kushiriki nje wamekuwa wanazisafirisha. Nadhani Namungo waliwasafirisha na timu gani nyingine, lakini pia na sisi wenyewe pia tunapoenda kucheza Uganda au tunapoenda kucheza Kenya, mara nyingi tunawatumia wenzetu wa Precision. Kwa hiyo nao wameingia kwenye board vizuri, ili na wengine waweze kuona potentiality iliyopo kwa kushirikiana na TFF ili tuweze kufikisha mpira wetu sehemu ambayo tunahitaji ifike na sehemu ambayo tunastahili tufike. Mimi nishukuru kwa nyinyi kuwa hapa leo, lakini pia kama alivyoongea, tunashukuru serikali yetu kwa kuweka mazingira haya ambayo makampuni yanakuja kuwekeza kwenye mpira. Tunaunga mkono kutengeneza ajira, tunaunga mkono michezo hii. Sisi kwenye mpira tunasema kuna power of football. Kwa hiyo wenzetu wa Precision wameingia hapa, wataiona power of football, lakini na wengine pia waje waweze kuiona power of football kama wengine ambao tulioko nao sasa hivi. Leo umeingia lakini hutatamani kutoka, na wengine wote ambao wameingia hawatamani kutoka, labda itokee tu sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu ambayo inasababisha toke, lakini sisi tunakaribisha na tutatoa ushirikiano wetu wote. Niwashukuru sana kwa hilo, lakini pia niwashukuru na nyinyi mliopo hapa kwa hilo. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Mwenyezi Mungu aibariki Tanzania, Mwenyezi Mungu aibariki TFF na abariki mpira wa Tanzania.
Kwa nini uteseke na nyumba za kupanga, mara migogoro na wapangaji wenzako, bado mwenye nyumba naye akusumbue na kodi kila mwezi? Najua inakera sana, ila Josen Traders tumekuja kukurudishia tabasamu. Tunauza vifaa vya ujenzi original kwa bei poa kabisa. Njoo upate mbao, mabati ya aina zote, nondo, gypsum board, PVC board, marine boards, tiles, misumari na kadhalika. Kubwa kuliko ni kwamba unaweza kulipa kidogo kidogo kwa miezi 3 kwenye akaunti ya kampuni. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri ni bure kwa Dar es Salaam, pia kwa mikoani tutakuchangia nauli. Wasiliana nasi leo kwa namba 0713155352. Johnson Traders for your building solutions.